Sisi leo tumekuja ndio tunaanza mbio za FA. Kwa hiyo tunacheza na Eagle. Unajua wajua vilabu vidogo vinapokutana na vilabu vikubwa, nataka kujipapatua naye kuonekana mkubwa akacheza na wakubwa wenzie. Sasa sisi leo hatunaga masiala kwa sababu hawa wadogo hawa ukifanya nao masiala wanakumbua. Tunaishi kwa historia hiyo kwa sababu kuna watu walishatufanyia mambo hayo uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo leo tunapanga fulu mzigo, fulu mkoko, tutakutana nao hapo Lopasa.
Kutana nao Lupasa.
Yeah.
Tuje hapa bwana, ligi mzunguko wa kwanza umemalizika.
Yeah.
Mpaka sasa hivi tumekamata nafasi ya tatu Simba Sports.
Yeah.
Wana Simba kwa nafasi hii ambayo tupo mpaka sasa hivi, unaweza kuzungumziaje kwenye kikosi chenu?
Huu mpira na ligi bado mzunguko wa pili bado na mechi zaidi ya 13. Kwa hiyo tuendelee tu kusubiri kwa sababu tunaingia kwenye usajili wa dirisha dogo, vilabu vinakuja kwenye ubora wake. Kwa hiyo na sisi hatuna shida, tumejipanga, tusubiri ligi itakapoanza, mambo mengine yatakaa sawa. Yeah.
Mambo mengine yatakaa sawa. Baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaonekana hawapati nafasi, hawana ule hadhi ya kuchezea Simba, ni nafasi ya kuwapa mkono wa kwaheri, kuwatafuta wale wengine ambao wanaamini wataweza kuisaidia Simba.
Hakuna mchezaji ambaye alikuwa hana hadhi ya kuichezea Simba. Simba ilisajili wachezaji wote wana hadhi ya kuichezea Simba, kasoro viwango tu vilikuwa tofauti. Kwa hiyo hatujui benchi la ufundi pamoja na bodi watamwacha mchezaji gani, mchezaji gani atabaki. Atakayeondoka basi akaangalia maisha mema sehemu nyingine, ambao wapo wataendelea kupambana kuitafuta namba ya kucheza, kwa sababu Simba kila namba ina watu, kila mtu anajipapatua, acheze namba ya Shabalala, acheze namba ya Chama. Kwa hiyo sisi tunawaacha wao ndio watajua cha kufanya.
Kuna mchezaji ambaye aliondoka Mzungu, pengo lake bado liko wazi. Ni nafasi ya kumtafuta mchezaji ambaye anaweza kuziba pengo lake kwenye dirisha dogo hili.
Pengo la Mzungu lilikuwa yani Mzungu hajaacha pengo Simba, kwa sababu hakuna alichokiacha Mzungu nasema eti kimepungukiwa Simba. Alivyoondoka Mzungu bado Simba imeendelea kuperform vile vile. Kwa hiyo nafasi tuseme tu Mzungu kaondoka, ila nafasi ya Mzungu ilikuwa wazi kwa wachezaji wa kigeni ambayo Simba wanahitaji kuongeza mchezaji wa kigeni pale. Yeah.
Wapo ambao naamini Simba msimu ulioisha kwenye kipindi cha usajili walifanya makosa baadhi ya wachezaji kuwaingiza kwenye kosa, wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, hawana hali ile ya kucheza, na wengi waliamini kama viwango vyao vimeshuka. Baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa na sio mmoja, ambao hawakuisaidia Simba toka msimu wa kwanza ulivyoisha. Wachezaji wao ni muda wa kuwapa mkono wa kwaheri kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Ndio maana ninasema bodi pamoja na benchi la ufundi wao wanajua atakayeachwa, atakayebaki, atakayeachwa. Sisi tunamtakia maisha mema anakokwenda, aendelee kupambana. Ndio mpira ulivyo. Huwezi ukakaa klabu miaka 30 hata siku moja. Hata wakina Messi watafika kipindi wataweka daruga, watashuka. Walikuwepo wakina Cristiano Ronaldo, wamekwenda huko Madrid, wamekwenda wapi, wamerudi nyumbani United. Kwa hiyo vile vile Simba unaweza ukatoka ukaenda kiwango chako kawa kikubwa, mara ukarudi tena Msimbazi. Yeah.
Mgunda alikuwa kama kocha kaimu, kocha wa muda mpaka sasa hivi ameiongoza Simba kwenye mechi za mafanikio zaidi, kufanikisha kuwavusha group stage klabu bingwa Afrika, lakini pia kufanikiwa hata kumaliza kwenye nafasi ya tatu ya ligi mzunguko wa kwanza. Tuendelee naye ama tutafute kocha mwingine?
Mimi bado narudi pale pale. Mimi siingii kwenye bodi. Bodi wao ndio wanajua waongeze kocha au wabaki Mgunda. Sisi vyovyote. Uzuri wa mashabiki wa Simba, sisi tunachotaka ni kuinua mikono na kushangilia. Ndio furaha yetu mashabiki wa Simba. Kwa hiyo haje kocha mwingine, abaki Mgunda, si tunachotaka tushangilie. Nguvu moja ndio tunachokitaka. Basi furaha yetu ushindi tu.
Mwakatalima, tuweke sawa hapa, lakini pia waweke wazi mashabiki wa Simba na baadhi ya wadau mbalimbali wa soka. Kuna taarifa ambazo zilizuka siku ya jana. Aliyekuwa msemaji wenu zamani Haji Manara aliposti kwenye Instagram yake kwamba hapuko sawa ndani ya Simba, kuna mgongano mkubwa ambao hupo hapo, lakini pia akaongezea kwa kusema kwamba wachezaji hawapati posho baada ya mechi kumalizika.
Taarifa hii mlivyoisikia, na wewe ukiwa moja kati ya kiongozi wa mashabiki wa Simba, mnaizungumziaje?
Ukiona Haji bado anaifuatilia Simba, ujue bado anatamani kurudi pale. Hata wana wa Israeli nao walikumbuka kurudi Misri, walikuwa nakula nyama na maziwa. Ukiona mtu anakupekenyua, ulimuacha, anakufuatilia, bado anakutaka. Kwa hiyo yule sisi tunajua anahangaika, mfa maji, haishi kutapatapa, hajui aendapo, hajui pakula, hajui pakulala, ndio maana anahangaika kuifuatilia Simba. Mimi siwezi kumfuatilia mwanamke niliyemwacha hata siku moja. Kwa hiyo yeye akama anahangaika, analeta kutugombanisha wana Simba. Simba nguvu moja, amepotea, asubiri adhabu yake ishe, aendelee na maisha mengine. Na ndiyo maana walimfungia kutokana na midomo yake ya ajabu ajabu. Sisi wana Simba hatulijua, analijua yeye. Yeye kama ni mwajiri au ndio msemaji wa Simba, basi okay, aendelee kuzungumza.
Hizo hazina ukweli wowote.
Taarifa hizo hazina ukweli, ila anazo yeye kwenye peji yake ya Instagram, kwa sababu alishapoteza followers wengi, kwa hiyo anatafuta tena followers. Tunamwambia Haji Manara aangalie maisha yake. Simba itaendelea kuwepo Simba na haitoteteleka wala Simba haiji kubadilika ikawa chui hata siku moja. Alimezaliwa ameikuta Simba na Simba ndio iliyomfanya ajulikane nchi hii. Bila Simba singejulikana, angeendelea kuwa hivyo hivyo dalali kama alivyokuwa dalali zamani. Yeah.
Amegombania bwana ujumbe CCM kule amekosa.
Ngoja nikwambie, watu wa CCM wana akili. Huwezi ukambeba mlopokaji hata siku moja ukampa kula. Alipata kula moja aliyojipigia yeye. Watu wanauelewa, watu wana akili, watu wanajua nini cha kufanya. Yule akitaka kugombea ajaribu kugombea wenyekiti wa vikao vya harusi, labda UMC huko anaweza akapata, lakini sio sehemu zenye akili ya watu kwamba yeye anaweza akaingia akaongoza. Mtu kama yule hawezi kumwongoza mtu. Kama umeshindwa kuongoza familia yako, huwezi ukaenda kuongoza watu wa nje. Yeah.
Baada ya Simba kuachana naye, Yanga kule kupigwa ban na shirikisho la soka, akaamua amie kwenye siasa.
Labda nirudi kule Yanga. Yanga yenyewe hakuajiriwa na Yanga, ameajiriwa na GSM. Sawa. Yanga wajamwajiri mtu kama yule, anajipendekeza. GSM ndio walimwajiri Haji Manara. Yanga wamlipi Haji Manara mshahara. Hata ukiingia kwenye mafaili, nyie waandishi mwe mnaenda, hata ukiingia kwenye mafaili ya Yanga Haji Manara hayupo. Kama walikuwa wanaona Haji Manara yupo, wangemsubiri. Kwa nini wamechagua msemaji? Kwa nini wameteua msemaji? Na hata wakati amekwenda kule alikuwa msemaji wa Yanga, alikuwa mhamasishaji, ni kama wahamasishaji wa sherehe wengine. Nchi hii ina wasemaji watatu tu. Nchi hii ina wasemaji watatu tu wa vilabu, maafisa habari wa vilabu watatu tu, Masau Bwire, Tobias Kifaru na semaji la Kafu Ahmed Ally. Basi wengine wote wahamasishaji kwenye vikao vya harusi, kwenye kitchen party na vikao vingine. Basi
baada ya kukosa ujumbe kamati kuu ya CCM anakuambia 2025 ana